Umewahi kukutana na dalili zote za mimba, lakini kila ukipima mimba hamna, yani kichwa kuuma, mdomo kujaa mate, kichefuchefu, maumivu ya tumbo, tumbo kujaa, matiti kujaa au kuwa na maumivu fulani, muda mwingine kutoa majimaji, uchovu, kizunguzungu na mara nyingine mpaka period unakosa. Lakini kila ukicheki hakuna kitu. Mpaka unaanza kusema labda mimba yako wameiba watu fulani, labda sijui watu wa nyumbani na maeneo kama hayo. Imewahi kutokea hii hali? Okay. Nimewahi kueleza hapa ya kwamba mimba huwa inaratibiwa na homoni. Kwa hiyo mabadiliko au yale maudhi unayoyapata ukiwa mjamzito huwa ni mabadiliko ya homoni. Sasa homoni hizi zinapokuwa zina fluctuate au zinabadilishana kuliko kawaida kulingana na kipindi fulani cha mzunguko wako wa hedhi, huwa zinakuja na dalili za kukuambia kama una mimba. Tena hususani homoni ya prolactin inapokuwa juu inaweza ikafunga kabisa na hedhi usione miezi mitatu, minne, mitano. Na ndio maana watu wengine huwa tunashauri ya kwamba ukitaka kupima ujauzito basi kapime baada ya kukosa hedhi inayofuata, sio baada ya kuona dalili au sio baada ya kukutana na mwanaume sijui siku 10 na ngapi, 14. Sawa, utapima unaweza ukagundua, lakini correctly unapaswa usubiri mpaka ukose hedhi inayofuata ndio upime. Ukiona hakuna, unafika kliniki, watu wanakupima homoni, watu wanakufanyia check up complete, unakaa sawa. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa na changamoto hii, kila ukipima hakuna kitu, kila ukipima hakuna kitu, unashiriki siku za hatari, unategesha, unafanya kile unachofanya, lakini kila ukipima, ukimaliza unalala kabisa, unachanua miguu pap na unafunga zisitoke, haunawi, unalala nazo mpaka asubuhi, unafanya staili zote, lakini kila ukipima hakuna kitu. Hapo kuna shida. Na mimi naweza nikakusaidia vizuri sana kama ambavyo nimewasaidia wanawake wengi ambao wamefika kupitia huduma zangu, kupitia programu ambazo mimi nawaongoza mwenyewe kwa muda wa siku kadhaa, lakini anakuja hapa na matokeo chanya. Kwa hiyo kuslide kwenye inbox yangu au kugusa linki kwenye bio utakuwa umefanya jambo la maana. Lakini natamani uniambie kwenye comment ya kwamba je, imewahi kukutokea hali hii ya kwamba unajiona una mimba lakini kila ukipima hakuna? Ukishama karaina rafiki utakuwa umefanya jambo la maana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.